Niko hapa na DJ Sma live pamoja na Ali Masubi. Tuzungumze kuhusiana na hiki kinachoendelea. Naona mara mwisho Sma tuliongea na wakasema kwamba hii deal ya ceasefire ya Hamas asingeweza kukubali Netanyahu na Israel. Naona imekuwa hivyo kweli.
Tumeongea kabla ya hili tukio na nikasema kwamba sidhani kama watakubali kwa sababu wana malengo yao, na iwapo watakubali ile ceasefire hawatofikia malengo yao. Nadhani kilichotokea, nadhani ndio hicho kilichotokea.
Ali, umefuatilia, umeona nini hapa?
Kama tulivyo SnS tulivyo report siku ngapi zilizopita, kulikuwa kuna maongezi yanaendelea Cairo. Sasa maongezi haya yalikuwa yanaendelea Cairo, yalikuwa Hamas wao walikuwa na mapendekezo yao, lakini na Israel wao walipendekeza yani deal yao, yani ambapo kama tuligusia nadhani tukawa tumesema Blinken kuna kitu alikisema kwamba akasema kwamba wakati yuko Saudi Arabia akawa amegusia akasema kwamba deal ambayo Israeli ameitoa ni deal bora sana. Umeona, lakini sasa wenyewe wakawa wameikataa hiyo deal, hawa Hamas wakawa wameikataa deal. Hamas wenyewe, Israel walisuggest siku 40 za ceasefire. Hamas wenyewe wakawa wamedai kwamba sisi tunataka permanent ceasefire. Kwa hiyo hicho hapo ndo walikuwa wanavutana. Yaani mpaka hivi tunavyoongea palikuwa pana maongezi, lakini hali imebadilika, imekuwa mbaya kwa sababu kama unajua juzi Hamas walishambulia. I think ni juzi kama sio sahihi, kama anaweza kanicorrect. Hamas waliposhambulia, walishambulia kwa makombora kwenye crossing, nimeisahau jina, yani ni kama mpaka yani ambao misaada inaingia pale Gaza. Hamas waliposhambulia wakawa wamefariki wanajeshi wa Israel kama wanne. Umeona? Na sasa usiku wa jana, ni usiku I think jana, Israel nao wakawa strikes, yani wamefanya mashambulizi ya angani. Wakawa wameshambulia na kupelekea vifo vya watu 26. Watu 26 wakina mama kama kawaida ile. Tushazoea kwamba watakufa kina mama, watakufa watoto. Umeona? Ni yani ni collateral damage, yani kama kawaida. Sasa wenyewe IDF, jeshi la Israel, wakawa wamesema kwamba wamepiga pale ambako projectiles za yale makombora zimetokea, yani makombora yalipotokea wao ndo wameshambulia hayo majengo walivyodai wao, umeona, lakini pasina kujua kwamba hata kama makombora yametokea hapa hapo kuna nani, umeona hii escalation. Nadhani wakawa wametoa pia evacuation order kwamba yani watu wote watoke pale, watoke katika ule mji wa RAFAH, ambapo wote sisi tunafahamu kwamba RAFAH ina hold population ya watu zaidi ya milioni 1.5. Unaweza ukawapeleka wapi? Yani ni kieneo ambako kiko squeezed, kwa sababu Israeli alikuwa na sweep, anatoka huku, ametoka huku Northern Gaza ambako ndo kwenye mpaka wake na kwenye ule mpaka wake na nanili na hichi kijiji cha Gaza, akawa anakuja akafikia mpaka pale kama Central Gaza, ule mji wenyewe Gaza City. Ametoka Gaza City akawa amekuja mpaka Khan Yunis, ambapo yeye alivyokuwa anadai kwamba Operation Center ya Hamas, anasema pale ndo kuna kichwa cha mawasiliano ya Hamas, lakini tunaona hakumaliza pale, umeona, ndo akabesiege zile hospitali na nini hizo, akawa kazibesiege Al-Shifa na nini, Nasir ndo hizo juzi imeonekana maiti hizo na nini. Basi ametoka hapo ndo akawa kamaliza Khan Yunis, amefika RAFAH akawa na Khan Yunis huku alikotoka pia mapigano yanaendelea, kwa sababu wale Hamas unapoachia nafasi kidogo wanajiorganize upya, wanarudi tena. Kwa hiyo sasa akawa kafika RAFAH, ndo hapa RAFAH sasa pressure imekuwa kubwa, kwa sababu anachotaka anachokifanya kushambulia ni kitu ambacho hakiwezekani. Zake zitakuwa ni kubwa sana, yani humanitarian crisis yake ni kubwa sana, kwa sababu kazuia misaada. Tunavyoongea hivi pana famine ya hatari, yani watu kuna malnutrition sio kawaida, yani watu wana vitoto unakuta vinakonda vibaya mno. Kwa hiyo yani hali ni mbaya, yani so far hali ilikuwa ni mbaya. Sasa akishashambulia, imagine hali itakuwaje?
Kuna taarifa hapa inasema kwamba Israel to send delegation to negotiate. Wanasema wakati mashambulizi yanaendelea huko RAFAH jioni hii, Israel imesema kwamba inapanga kupeleka wawakilishi kwa ajili ya kujadiliana deal hii ya kusitisha mapigano, na vile vile Israel inasema kwamba hiyo deal ambayo Hamas wamekubali ni far from meeting Israel's demands, na hii imethibitishwa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Sasa Sasa wakati huu ambao negotiations zinaendelea ama wanatuma wawakilishi, unadhani hii Esma ina maana gani kwa uhusiano wa Marekani na Netanyahu kwa namna ambavyo amefanya kile ambapo Marekani ilikuwa haitaki afanye?
Of course, unajua pamoja na kwamba Marekani amekuwa ni anamsapoti sana Mwisraeli kwa miaka na miaka na miaka, lakini at the end of the day wanakwambia kama vile wanavyokwambia everybody has a price, lakini everything has a boiling point, kwamba mtu atakusapoti itafikia kipindi atashindwa, especially kipindi hichi, kipindi ambacho ndo tuko kwenye zama za social media, tuko katika zama ambazo kuna a lot of information, ile dunia kiganja ndo tuko kwa halisia. Unaona kama sasa hivi imetokea breaking news, sasa hivi tumeshaipata taarifa. Kwa hiyo chochote kinachoendelea pale kinaonekana immediately, alafu kina reflect kwamba kaka yake, yani kaka yako Israeli nani ni Mmarekani. Kwa hiyo lawama zote anazibeba Mmarekani, na mbaya zaidi ni kwamba kwa kipindi cha uchaguzi, umeona. So ni Marekani amejitahidi kadri ya uwezo, imekuwa ngumu, ila pia kama tulivyoongea hapo katika makala yale ya mwisho tuliongelea kwamba lazima tujue objective. Ndio maana nikasema hata hizi ceasefire au haya majadiliano, wengi wanasema kwamba either HAMAS wamekubali au Israeli wamekataa, au Israeli wamekubali HAMAS wamekataa, ila kitu cha muhimu ambacho hawaongelei ni vigezo na masharti za hizo ceasefire. Hapo ndo wanapotofautiana, kwa sababu Mwisraeli lengo lake ni kwamba kwanza anataka mateka wote waachiwe, alafu ukiread between the lines, kuanzia alivyoanza kama alivyoeleza Ali na wengine tulivyokuwa tunaongelea tangia mwanzo, alianzia north. Kuna kitu anaita sweep. Kusweep ni kufagia, kama vile ufagio unavyoanza sehemu moja kwenda nyingine. Amekuwa anaisweep Gaza tangia juu north, amekuwa anawapeleka kidogo kidogo, ondokeni north, nendeni, kaenda katikati, katoka kaenda Khan Younis, katoka Gaza City, kakamata nani na baadhi ya misikiti na baadhi ya mahospitali, kaenda mpaka wote sasa hivi asilimia kubwa wako kwenye RAFAH, population yote. Kwa hiyo ukiangalia upande wa kisiasa na vitu vingine, huo ni mchezo mwingine ambavyo vita vinapigana, lakini lengo lake kuu ni nini? Lengo lake kuu, ndio maana nikasema hawezi kukubali ceasefire, especially kwa matakwa au vigezo na masharti vya HAMAS, kwa sababu lengo lake anataka waikamate Gaza yote, waichukue, waimiliki iwe nani. Sasa hawawezi kufanya hivyo wakiwepo bado kuna watu pale, na mwanzo wakati wameanza walitegemea kwamba hali ikiwa mbaya Israel nani Egypt atafungua mpaka wake achukue baadhi ya wakimbizi, na kuna nchi jirani huku pia kina Lebanon na kina Jordan watafungua pia, na Syria wachukue baadhi ya wakimbizi, lakini zile nchi zimekaza. Kwa hiyo bado kuna raia pale, kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana, ila nadhani baada ya kama wataendelea na mashambulizi haya, nadhani itakuwa ndo mwisho wa Netanyahu na Israeli. Taswira yake, pamoja na kwamba sasa hivi imeharibika sana kimataifa, lakini taswira mbaya zaidi ambayo itakuwa ni ngumu sana kuijenga, kwa sababu people are, the RAFAH is too concentrated. Kuna watu wengi sana ndani ya kasehemu kadogo. Kwa hiyo kama ilikuwa piga bomu mfano unaua watu 10, sasa hivi unaweza ukajikuta bomu lile lile katika eneo hilo hilo ukajikuta unaua watu 200 kutokana na kwamba watu ni wengi sana karibu. Sasa pressure kubwa yote inarudi kwa nani? Kwa wanaomsaidia ambao ni Marekani. And so far kwamba Marekani amezuia baadhi ya silaha zisiende, na kuna uwezekano kama tulivyoongea masaa machache yaliyopita, Marekani iwapo nani ataendelea akatoa diplomatic immunity yake kwa akairuhusu ICJ na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lichukue hatua dhidi ya Israeli.
Kuna story hapa Ali nasoma ya CNN, wameongea na mmoja kati wa Palestina ambao wanakaa RAFAH. Wanasema kwamba, namnukuu, anasema we no longer have a home, we are heading to Mawasi because there is no safety with the Israelis, they are killing women and children. Anaitwa Ganemu ameiambia CNN kwamba hawana sehemu ya kwenda, wanaenda Mawasi huko, si sehemu gani. Sasa Watakimbilia wapi sasa kama RAFAH ndo naona ilikuwa ni sehemu ambayo wengi wamekimbilia huko?
Kwanza cha pa kukimbilia hamna, ndio maana hii operation ya RAFAH Israel ameistall kwa muda mrefu, hakuwa ameattack. Ndio maana ulikuwa unaweza ukaangalia labda media kama Al Jazeera still ukaona kuna mwandishi pale hana disturb yoyote, yani mashambulizi yalikuwa yanaendelea huku maeneo ya Khan Yunis na mengine mengine, kwa sababu bado mashambulizi yalikuwa yanaendelea, na unavyoona 1.5 million wapo RAFAH. Huku sehemu nyingine watu wengine walisema sisi tutafia huku huku huko Khan Yunis kuna wale wengine wabishi, yani umeona. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kabla kwanza tujiangalia hivyo, tuangalie kwanza swala moja ambalo ni politically limekaaje. Tunaanza kwa Netanyahu. Netanyahu yani hana pa kugusa, kwa sababu ni mtu ambaye kushoto moto, kulia moto. Kwa nini? Kwa sababu moja, njoo Marekani, umeona wanampush kwamba bwana wewe usishambulie RAFAH. Dunia nzima inapush usishambulie RAFAH kwa sababu kuna kitu kinaitwa humanitarian, yani humanitarian situation, yani hali ya kibinadamu kama hivyo tunaangalia famine kama hivyo, haruhusu chakula, haruhusu nini, vitu kama hivyo. Toka hapo njoo uje umwangalie kama hivyo nilivyosema, Netanyahu kwanza kuna au nimesemea Marekani wenyewe walikuwa wanampush hivyo, lakini kumbuka alikuwa apokei simu za katibu mkuu Antonio Guterres, alikuwa apokei simu na Antonio Guterres aliongea kwa uchungu sana, akasema hao utaondoa wapi? Umeona kwamba kuna vitu hata kama wenyewe labda sasa wanaangalia hao wanawapeleka wapi. Lakini kitu kingine kuna Arab world, ina maana unaongelea mataifa ya Kiarabu ambao ni muhimu sana wa Marekani. Wale nao hili hawalitaki na wamekuwa wanalipush kiasi kwamba Saudi Arabia akatoa ofa kutaka tufanye normalization ties, yani sisi tulegeze, tuwe tuna mahusiano ya kidiplomasia, tusiwe tuna zile chuki zetu za zamani tuue kati ya Waarabu na Jews, yani kutokana na namna ambavyo waliokoa lile taifa la nini la Palestina. Ukitaka tufanye hivyo, acha hii vita. Umeona? Na hicho ndo kitu wamekuwa wanakipigania sana, at least wafanye normalization, ambao unapoongelea Saudi Arabia ni ndo tuseme yani ana nguvu, yani ndo kama kiini cha nguvu ya Waarabu. Hiyo nimeongelea upande wa pili sasa. Push ilikuwa inatokea wapi? Lakini sasa shida nayo inakuja moja, kuna wale hardliners kwenye kwanza nimesahau, sorry. Kuna hawa waandamanaji protesters, hawa ndo hawaelewi kabisa, yani tangu vita vimeanza wenyewe wanaandamana, wenyewe wanachokitaka wao wanataka nanilii, yani Netanyahu asitishe vita, yani aongee tu na HAMAS, wapendwa wao warudi. Na kuna picha juzi niliziona za waandamanaji mpaka nikacheka, yani ile picha ya wale Masiza, Julio Caesar yule alivyovaa vile zamani, wenyewe ndo wameiposti, wameweka pale picha ya Netanyahu, yani wakaita bibi, maana jina lake la utani huwa ni bibi, alafu wakamalizia pale Bibi Caesar, kitu kama hicho. Kwa hiyo yani ni wanaandamana wale jamaa yani kila siku mpaka juzi wakawa wamekamatwa. Yani ni mambo makubwa. Au tumekuja waandamanaji, tunakuja tunamalizia na hardliners sasa hao, yani na najaribu kuongea kwamba kushika anatamani aache huku, umeona, aache asishambulie RAFAH, lakini upande mwingine sasa kuna hao hardliners ambao ndio wengi wanaunda serikali yake ya, kwa sababu Netanyahu anaongoza waziri mkuu, lakini sio chama, yani wao upande wao sio wana hold majority. Umeona, kama sijakosea, wenyewe wana kama siti 30, kitu kama hicho, siti 120 na ngapi, umeona, na 26 za kama bunge lao. Sasa kuna hao hardliners juzi kwamba wewe ukiacha kushambulia RAFAH huku una nafasi. Kwa hiyo sasa Netanyahu nao anaangalia maisha yake ya kisiasa, kama alivyosema Sma, akasema kwamba Netanyahu pia hali yake ya kisiasa ni mbaya sana. Sasa Netanyahu anaangalia nafasi yake ya kisiasa ambayo ukweli kabisa uliopo hii vita yani Netanyahu nadhani ni mtu ambaye yuko very confused. Yani hii vita vile inavyoendelea inazidi kumharibia, lakini yeye anaona nikiendelea kupigana vita mimi naendelea kukaa madarakani, kwa sababu kama sasa hivi vita vikiisha, akirudi Israel hana utawala tena. Jiulize kwenye historia ya Israel ule ushujaa wake wote, ule jamaa alikuwa ni hero, yani ni moja ya maheroes wakubwa. Sasa ule uhero wote utaisha kwenye history ya dunia, anaingiaje? The only way ya yeye kujisafisha ni kuwa defeat HAMAS na kuwamaliza kabisa, na kuimaliza hii vita, lakini at what expense? Yani kwa gharama gani anafanya hivyo? Anafanya, ndio maana nilisema ungemuuliza mchambuzi yoyote kabla hivi vita vya Gaza na Israel, ukamuuliza bwana, unahisi vitakuwaje? Yani asingefikiria kama vingekuwa hivi vilivyo, kwa sababu kilichofanyika ni beyond yani imagination za kawaida, collateral. Yani imagine kuna wale, kama unakumbuka, kuna watu zaidi ya 500 walichomwa kwenye hospitali moja, kama unakumbukumbu vizuri, wakati vita vinaanza, hospitali moja, yani wapo usiku limepigwa kombora, wamechomwa, been burned to death. Hebu imagine, yani hivyo vitu miaka ya nyuma tulikuwa yani ikitokea collateral damage ndogo tu inaleta yani shida kubwa, itamletea shida kubwa Marekani, labda alikuwa akisababisha collateral damage labda huko Yemen wapi, inaleta shida kubwa. Sasa imagine Israel collateral damage ni kubwa kiasi gani? Yani ni genocide ambayo ina shida. Tumeona vita vya Russia na Ukraine, tunaona watu wanapigana, lakini hatujaona scale hii ya mauaji ya kiasi hichi. Yani kuna, ndio maana tulikuwa tunaona huku jengo zima linadondoshwa, yani watu wanapiga zile yale makombora mabunker buster, yani jengo zima linadondoshwa. Imagine unaambiwa kama ukiamua kusafisha leo nanili, yani uisafishe Gaza, utatumia miaka zaidi ya 10 unaokotaga tu zile yale majengo yaliyodondoka unasafisha. Kama ukiamua kusafisha yani kwa trucks hizo unatumia miaka zaidi ya 10 una nimesahau ukubwa wa truck, lakini hiyo imetolewa na TRT wameelezea, yani unaweza ukasafisha miaka zaidi ya 10 unasafisha zile debris. Tunaelezea kiasi cha milipuko, yani explosive ambayo kimelipuliwa Gaza, ni zaidi ya milipuko ambayo hiyo ni kabla, yani kabla wajengie huko Rafah, ambao ndo the only yani standing city iliyobaki, ambao ukitoka Rafah ndo kuna Rafah crossing unaingia Egypt, na hiyo crossing ambayo ndo walishambulia juzi, wakafa wanajeshi wa Israel. Kwa hiyo sasa unaweza ukapata picha hapo ukaona na ukaona hali ilivyo. Kusema kweli, kama wataendelea na hii sijui, tutaona, lakini sasa tutaona kama hivyo. Nadhani Al Jazeera walikuwa wanafanya sana coverage kwa sababu Al Jazeera, serikali ya Qatar, serikali ya UAE nadhani wanaisupport HAMAS, na ndo HAMAS operation zao ziko Doha, Qatar, si ndio? Lakini sasa kilichokuja kutokea, Al Jazeera wametolewa kwa sababu coverage walikuwa wanafanya ni kubwa sana, yani hamna walichokuwa na ficha. Kuna aliyeuliwa, hamna wanachoficha. Na kwa hiyo ni ilikuwa ni na shida kubwa imekuja, ni hii coverage. Yani always the world ilikuwa ina dunia inaongozwa kwa watu wanasikia kitu kinachoamuliwa, lakini kwenye Israeli imekuwa tofauti. Naona pia Asma aligusia issue ya TikTok kwamba akasema sababu ya TikTok, moja pia sababu ya TikTok kufungiwa ni sababu ya nini? Ya vita vinavyoendelea Ukraine. Ndio, I mean sorry, vinavyoendelea Gaza ndio sababu ya kufungiwa, kwa sababu ni uncensored, yani zinatolewa tu vile watu wamekufa, damu sijui nini, mama kafa, mtoto kafa, inatolewa. Infant amekufa, yani kile kichanga inatolewa, ambayo imeleta impact kubwa. Tunaona Marekani sasa hivi yani ni vurugu, chuo cha kile cha Columbia University hadi graduation imekuwa postponed, yani watafanya tu sherehe ndogo ndogo, umeona, yani ni hatari, yani imekuwa ni shida, na maandamano mengi sana yakishaanzaga kwa wanafunzi tunakuwa sio hayana mwelekeo, wanafunzi wamekuwa suspended, yani mambo ni mengi sana, umeona, lakini hivyo kwa hiyo.
Oh, okay. Nataka nirudi kwa Asma hapa. Nimeona developing story inasema kwamba HAMAS, hii ni kwa mujibu wa vyanzo vilivyo karibu na Israel, inasema kwamba HAMAS ilikubali proposal tofauti ambayo na ile ambayo Israel walikuwa wameshiriki ama wamesaidia kuitengeneza, na wanasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hawezi kukubali ni permanent ceasefire, kumaliza kabisa uadui na vita hivi ambavyo wanasema kwamba ni red line kwa bwana Netanyahu, kwamba hawezi kubali.
Hawezi. Unajua, kama ulivyosema, ceasefire imekuwa mediated na Egypt pamoja na Qatar. Kwa hiyo sio direct bit Hamas na Israel. Hamas malengo yao ni tofauti na malengo ya Israeli. HAMAS anataka permanent ceasefire, kwamba vita viishe, ndo waruhusu mateka, la sivyo hawaachii mateka. Israeli hataki hiyo, anataka temporary ceasefire, baadhi ya mateka waachiwe, kama ile ya kipindi kile cha mwanzo, ile baada ya mwezi mmoja ndo pindi pekee ambacho kuna mateka waliachiwa, wakarudi Israeli, Ndo kipindi pekee, na ilikuwa ni permanent temporary ceasefire, ndo watu wakaachiwa. So malengo yao mawili ni tofauti, ila pia lazima tuelewe kitu kimoja, kwa sababu inatakiwa tuangalie kwenye jicho lingine, na kuna makala ambayo niliyatoa hapa nyuma kwamba kwa nini why Gaza, kwa nini ina umuhimu sana. Niliongelea kwamba kabla hivi vita kutokea, Netanyahu alisimama kwenye Umoja wa Mataifa, alafu akaonesha map, akaonesha kuna vitu alivichora pale. So kuna watu ambao by then hawakupay attention, lakini tulivielewesha kwenye makala yetu. Netanyahu anataka kuibadili Israel iwe ni transportational hub ya kuelekea Europe. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa. Kwanza, katika eneo la Gaza, ukanda wake wa baharini, kuna eneo la Levant ambalo lina gesi kubwa sana, na tushaongelea na nagusia kidogo ili pia kurefresh memory za wana Fuse na wana SNS kwamba since Europe wanapambana sana kudetach kutokana na dependency yao ya nishati kutoka kwa Mrusi, moja ya njia ilikuwa ni kupitisha pipe Doha ipitie Syria ambayo Bashar akaigomea na ikawa ni moja ya vita. Option nyingine ilikuwa ni kutoka Nigeria ipite Niger iende Algeria then itoboe iende Ulaya. Mapinduzi haya yakasababisha kwamba swala hilo limefeli. So option nyingine ambayo ipo ni kuchukua gesi ambayo iko pale Levant iende Ulaya. So pia ndio maana unakuta kwamba kuna nchi za Ulaya bado zinaendelea kushiriki kwa sababu Gaza kwa upande ina umuhimu sana, na Marekani ukifuatilia, kuna ripoti ambazo zipo tayari, alikuwa iko tayari kutengeneza port Gaza ambayo watakuwa wanaisimamia wao. So kuna vitu vingi sana walikuwa actually wanataka kubypass Suez Canal. Kuna issue nyingine ambayo inaitwa Ben Gurion Canal. So natamani watu waelewe hivi vitu navigusia ili kuelewa kwa nini this issue is complex. Kwa nini sio simple tu kiasi cha kusema no, okay, tumesha bomb kote, ngoja tuachie kaka sehemu kadogo karafa, tutakuwa tumefikia malengo. Na kama tulivyosema na kama alivyoongelea Ali, Netanyahu yuko kwenye wakati mgumu sana ndani ya nchi yake na chama ambacho ameingia nao ushirika kina Ben Gvir na wengine ambao ndo wenye msimamo mkali na ndo wenye majority, wanambananisha kwamba lazima ufikie malengo haya, la sivyo tunakutoa kafara. Sapota wa Israel ambao wako nje kama kina Marekani na wengineo wa Europe wanambananisha don't go ahead, usishambulie Rafah. Kwa hiyo yuko katikati, hajui yani asuke au anyoe. Kwa hiyo mazingira ni magumu sana. Sasa tukirudi kwenye hiyo issue ya terms and conditions za ceasefire, they are simply not compatible. Anachokitaka Israeli Hamas hawezi kukubali, na anachokitaka Hamas Israeli hawezi kukubali. Na sasa uchukue chaji ya iPhone utakwenda kuchajia Samsung au ya Samsung uende ukachajia iPhone, haziingiliani. So sioni any ceasefire ikiendelea. Nachokiona ni kwamba Israeli atafanya juu chini ashambulie, except isipokuwa external pressure iwe kubwa kiasi kwamba hata hao wanaompush inabidi wakubali kwamba hapa lazima tukubali tu, hatuna ujanja.
Tumalizie kwa haraka haraka hapa live updates za Al Jazeera. Kuna neno wametumia, wanasema kwamba a knife edge situation, yani hali fulani hivi ya kwenye makali ya kisu, kwamba ni hatari. Lakini mfalme wa Jordan amemwambia Biden kwamba mashambulizi ya Rafah yatapelekea new massacre, ni mauaji ya kimbari mengine, kwa sababu mabomu bado yanaendelea yanapigwa huko mashariki mwa Rafah. Unadhani nini kitatokea kama ule upigaji wa Israel uliokuwa unafanyika katika maeneo mengine na ambao umesababisha mauaji ya watu wengi sana, zaidi wakiwa wanawake na watoto?
Na choweza nikasema ukijaribu kuangalia kwa hali ya sasa hivi vile ilivyo, yani kama ulivyosema kwamba ni more than massacre, kwa sababu kama alivyosema pia alivyogusia Small, ile eneo ni very very compacted, yani ni eneo ambalo ni dogo, maana watu walikuwa wanafanya sweeping, watu wengi sana walikuwa wanatoka kule juu wanakuja pale, wanatoka juu wanakuja pale. Wale waliokuwa na uwezo walicross Egypt wakaondoka kwa matambaa, yani Wameenda kwenye mataifa mengine, lakini wengi wamebaki pale wasiojiweza, ndo hao ambao kila siku tunasikia wanafanyaje, wanashambulia. Sasa ukiangalia, niliwahi kugusia siku moja kwamba unapoongelea kuna kitu kinaitwa humanity, yani sisi binadamu tumeumbwa na utu, ubinadamu. Sasa ukiangalia vita vile vinavyoendelea, ile yani utu, humanity, yani the term humanity inakuwa yani imevurugika, imeharibika. Imagine sisi kuona tu maiti ilikuwa ni kitu ambacho ni uncommon, lakini angalia sasa hivi maiti kuona Gaza ilikuwa ni kawaida, tena sio maiti za kawaida, maiti ambazo ziko devastated, yani zimeharibika, yani katika hali ambayo yani sio ya kawaida. Sawa, tunaweza tukiweka tofauti pembeni, humanity haina kabila, haina rangi, haina dini, haina chochote. Humanity is human, yani hata kama ni Mchina. Kwa hiyo tukija tukiangalia sisi sote ni binadamu, kile kinachofanyika na kitakachoendelea kufanyika Rafah ni cha hatari sana, na ndio maana hii haya yote tunayoongea walikuwa wanajua. United States wenyewe yani wanaona hii imeenda beyond their calculation, yani hawakutegemea. Kwanza resilience ya HAMAS hamna aliyeitegemea kwamba HAMAS muda wote huu angeweza kajiimarisha kiasi hicho. Umeona, alishawahi kugusia Jisma kwenye chambuzi zake akasema kwamba na ndo iko hivyo kwamba HAMAS alikuzwa na Israel, lakini kwa nini alimkuza? Alimkuza ili siku moja alijua kabisa kama atahitaji kuichukua Gaza, maana alikuwa na ai Gaza, huyu HAMAS ndo atakuwa sababu ya kuichukua Gaza. Umeona? Na shambulizi la Oktoba 7 kama lilimpa sababu ya kufanya hivyo, lakini hali imekuwa tofauti. Uwezekano yani wa kuichukua ni ngumu. Alitaka jaribu kuwa evacuate awapeleke sehemu nyingine wa Palestina, imeshindikana. Kuwasema kuhamisha hapa aweke ile eneo la jangwa, Egypt amekataa. Kwa hiyo imekopo ni tatizo kusema ukweli. Kwa hiyo let's just wait and see kinachoendelea kitaendeleaje le.
Get in the know, come on and get